Ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Songwe katika kipindi cha mwezi Januari mpaka Machi 2019 imeweza kuokoa jumla ya fedha za Kitanzania shilingi milioni 70, milioni 70 hela za Kitanzania ambazo zilikuwa zimechukuliwa kwa njia isiyo halali na watu ambao ni sio waadilifu kidogo katika utumishi wa umma. Nizifafanue fedha hizi milioni 70 namna tulivyoziokoa. Ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Songwe imeokoa milioni 70,324,559 katika chunguzi mbalimbali zilizofanyika kwa kipindi cha mwezi Januari mpaka Machi 2019. Fedha hizi zinajumuisha shilingi milioni 11,470,559 za serikali kuu ambazo ni income tax, custom duty, stamp duty na tax transfer. Milioni 11 hizi ziliokolewa mnamo mwezi Februari 2019 ambazo zilitakiwa kulipwa serikalini baada ya halmashauri ya wilaya Mbozi kuuza gari yake aina ya tipa SM 2569 lililonunuliwa na Bwana Mbwiga Alex Mwangupili na kuanza kulitumia gari hilo pasipo kufanya malipo tajwa TRA. Kwa hiyo TAKUKURU baada ya kuona kwamba huyu bwana amekwepa kodi ya serikali, tukalikamata gari lile na kuwakabidhi TRA, na ni kweli limekaa TRA pale kwa kipindi cha muda mrefu kidogo mpaka huyu mmiliki wa gari alivyoweza kutafuta fedha hizo na kuweza kulipa hizo milioni 11. Na ndio maana tunasema leo kwamba tumefanikiwa kuokoa hizi fedha. Maana yake tungenyamaza wote hivi, yule bwana angeendelea kulitumia hilo gari bila kulisajili, bila kulipa transfer duty, bila kulipa stamp duty. Lakini kwa jitihada za TAKUKURU mkoa wa Songwe kwa kulikamata ile gari na kuwakabidhi wenzetu wa TRA walilihifadhi pale, huyu mmiliki alipaswa kutafuta hizo fedha na kulipa. Kwa hiyo tukawa tumeokoa fedha hizo kupitia TRA. Pia katika kipindi hicho TAKUKURU iliokoa shilingi milioni 51,814,000 na shilingi 100 zikiwa ni mapato ya ndani ya halmashauri ya wilaya ya Mbozi. Milioni 51,814,100 zikiwa ni mapato ya ndani ya halmashauri ya wilaya ya Mbozi. Haya yalikuwa ni makusanyo ya mwaka wa fedha 2018 kuanzia mwezi wa Novemba Disemba. Watumishi wetu wakusanyaji ushuru, wakusanyaji mapato wa halmashauri wamekusanya fedha hizi wakakaa nazo mikononi mwao bila kuzipeleka kwenye akaunti husika za halmashauri, kwa hivyo kuinyima serikali mapato haya. Lakini TAKUKURU baada ya kuliona hilo, tuliingilia kati na kuanza kuchunguza. Walivyokuta uchunguzi umeanzishwa, na tukawataka warejeshe fedha hizo ambazo walikusanya kama ushuru kutoka katika vyanzo mbalimbali vya halmashauri, na fedha hizo zimerudi zimeingizwa kwenye akaunti ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi. Hivyo ndivyo tulivyosaidia, na walikuwa ni watendaji 31 watendaji wa halmashauri wa wilaya ya Mbozi waliweza kurejesha fedha hizo ambazo tayari zimeingizwa katika akaunti ya halmashauri ya wilaya ya Mbozi ili ziweze kufanya shughuli za maendeleo.
Katika wilaya ya Mbozi kama ilivyokusudiwa. Vile vile katika kipindi hicho cha Januari 2019 mpaka Machi 2019, TAKUKURU mkoa wa Songwe iliokoa shilingi 1,040,000 zilizotokana na mauzo ya mkaa gunia 65. Mkaa huu gunia 65 ulikamatwa na Zakayo Mwamahonje, afisa misitu wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi, baada ya kutokuwa na vibali. Alivyokamata mkaa huu aliweza kuuza na fedha zile akazifanya za kwake bila kuzipeleka kwenye akaunti husika ya halmashauri. Katika uchunguzi wake TAKUKURU ilibaini kuwa mkaa huo uliuzwa kinyume na sheria ya misitu ya mwaka 2002, sura ya 323. Wanunuzi wa mkaa huo hawakupewa stakabadhi na fedha zilizopatikana hazikuwa na kumbukumbu yoyote ile katika akaunti ya halmashauri. Kwa sababu hiyo basi, TAKUKURU iliweka fedha hizo kwenye akaunti ya mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU iliyoko Benki Kuu. Kwa sababu hizi tumeziokoa sasa, utakuta utofauti wake. Zile za kwanza milioni 51 tumeziweka kwenye akaunti ya halmashauri. Hii milioni 1 iliyopatikana kutokana na mauzo ya mkaa tumeziweka kwenye akaunti ya mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU iliyoko Benki Kuu. Hali kadhalika TAKUKURU iliokoa shilingi milioni 6. Milioni 6 ambazo ni malipo ya ziada kwa kampuni ya Alaf Limited ya Mbeya yaliyofanywa mwezi Juni 2018. Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka kwamba kuna vituo vya afya mbalimbali vinajengwa katika wilaya zetu zilizopo katika mkoa wa Songwe. Moja vituo hivyo ni kituo cha Iyula. Tulipata taarifa ya matumizi mabaya ya fedha za mradi ulio fedha zilizolengwa kutumika katika ujenzi wa kituo cha afya Iyula, na katika uchunguzi huo tuliweza kubaini kwamba Alaf Limited Mbeya walikuwa wamezidishiwa fedha shilingi milioni 6. Kwa hiyo hizi tuliweza kuziokoa na zimerudi kwenye akaunti ya kituo cha afya cha Iyula ili ziweze kufanya shughuli zingine za maendeleo katika kijiji kile au katika kituo kile cha afya. Kwa fedha hizo, ofisi yetu ya TAKUKURU mkoa wa Songwe imeendelea na majukumu yake mengine kama ya uchunguzi, elimu kwa umma na ukaguzi wa miradi. Nianze na jukumu la uchunguzi na mashtaka. Ofisi yetu ilipokea jumla ya taarifa 43 katika kipindi cha Januari 2019 hadi Machi 2019. Taarifa 43 za malalamiko ya vitendo vya rushwa. Kati ya taarifa hizo 43, malalamiko hayo taarifa 19 ambayo ni sawa na asilimia 44.2 yalipokelewa toka kwa wananchi kwa kufika ofisini moja kwa moja kuleta kero zao. Malalamiko 11 ambayo ni asilimia 25.6 yalipokelewa kwa njia ya barua na malalamiko mawili ambayo ni sawa na asilimia 4.7 yalipokelewa toka taasisi za serikali na malalamiko 11 sawa na asilimia 25.6 yalipokelewa toka vyanzo vingine. Vyanzo vingine hivi watu vitaji ni vyanzo vya siri, kwa sababu ni moja ya majukumu yetu pia kutunza watoa siri, kutunza watoa taarifa wetu.
Aidha, katika kipindi hicho ofisi imeendesha kesi tatu mahakamani ambazo ni kesi namba 198 ya mwaka 2018 Jamhuri dhidi ya Martin Twins katika mahakama ya wilaya ya Mbozi. Huyu alikuwa ni mtendaji wa kata ya Bara, pamoja na kesi ya Whitson Kiswite Songa. Lakini vile vile tuna kesi ya pili ambayo ni ya uhujumu uchumi, Economic Crime namba 7 ya mwaka 2018, Jamhuri dhidi ya Dr. Lusubilo Adam na ndugu Christian Swila. Na kesi ya tatu ni kesi ya rushwa namba 88 ya mwaka 2018, Jamhuri dhidi ya Juventus Minzi aliyokuwa hakimu wa mahakama ya mwanzo Mbuyuni. Katika jukumu letu jingine ni kuelimisha umma. Tumeendelea na jitihada za kuelimisha umma katika miezi hii mitatu kuhusu rushwa na madhara yake. Ofisi imeweza kuelimisha makundi mbalimbali ikiwemo wanafunzi, kama wengine mmewaona wako hapo nje tayari wamekuja kwa ajili ya elimu hiyo, vijana, wanawake, kamati za uadilifu za kila halmashauri ya mkoa wetu zimepata elimu ya mapambano dhidi ya rushwa, pamoja na watumishi wa mashirika ya umma na mamlaka nyingine za serikali zimeelimishwa katika kipindi hiki. Kwa upande wa kuzuia rushwa, ofisi yetu imefanya utafiti na uchambuzi wa mfumo mmoja uliohusu uchambuzi wa mianya ya rushwa katika ulipaji kodi kwa wafanyabiashara wa halmashauri wa mji wa Tunduma. Lengo la kufanya chambuzi za mifumo ni kuona mifumo kama iko imara na kuidhibiti isivujishe fedha na mapato ya serikali. Kwa hiyo uchambuzi huu mmoja uliofanyika katika halmashauri ya mji wa Tunduma ilikuwa ni ukusanyaji na ulipaji kodi kwa wafanyabiashara wa halmashauri ya mji ule, na tulishawasilisha matokeo ya uchambuzi ule, tukajadiliana na mamlaka husika ya mji, tukawashauri maeneo ya kuziba mianya ya upotevu wa kodi za wananchi, na bila shaka wanatekeleza, na hivyo tutapanga tena muda mwingine wa kwenda kukutana nao tuone utekelezaji ule wa ushauri wetu umefikia wapi. Vile vile ofisi yetu imeweza kutembelea na kukagua miradi 7 ya maendeleo yenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 1,390,743,729. Kati ya miradi hiyo iliyotembelewa, miradi mitatu imekamilika, miradi mitatu mingine ujenzi wake unaendelea vizuri, na mradi mmoja wa barabara imejengwa kwa viwango vidogo kuliko vilivyoainishwa kwenye BOQ. Ofisi yetu imetoa ushauri kwa mamlaka husika kuhakikisha vipimo vya barabara hiyo vinalingana na vile vilivyoainishwa kwenye BOQ kabla ya mkandarasi kulipwa fedha zake na kukabidhi mradi. Hilo ni jukumu letu pia TAKUKURU kuona miradi yote inayojengwa na serikali iwe kwa fedha za mapato ya ndani ya halmashauri au fedha ambazo zinaletwa na serikali kuu zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa katika kuwaletea maendeleo wananchi kwa kujenga miundombinu mbalimbali hususan miradi. Kwa hiyo kwa miradi hii 7 tulioikagua, kwa kweli tumeona miradi mingine imeenda vizuri kama ilivyokuwa imekusudiwa, kasoro huu mmoja tu, mradi wa barabara ambao tukiona kasoro kama hizo tunashauri mamlaka husika warekebishe mapungufu yale ili mradi uweze kuwa endelevu. Ndugu wanahabari, kupitia kwenu nitoe wito kwa wote wenye dhamana Ya kukusanya mapato ya serikali kuhakikisha kuwa wanafanya kazi hiyo kwa uaminifu wa hali ya juu sana. Wahakikishe pia fedha wanazozikusanya zinawekwa mahala sahihi na kwa wakati sahihi ili kutokwamisha shughuli za maendeleo. Aidha, kwa watumishi wenye dhamana ya kusimamia miradi ya maendeleo, natoa wito pamoja na wazabuni wanaotekeleza miradi hiyo na wakandarasi waliopewa kandarasi mbalimbali katika ujenzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo katika mkoa wa Songwe kuhakikisha wanatekeleza miradi yao kwa umakini na uaminifu mkubwa, kwani wasipofanya hivyo, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Songwe imejipanga vema kuchukua hatua stahiki kuhakikisha sheria inachukua mkondo wake kwa yeyote atakayefanya ubadhirifu wa fedha ya umma kwa namna yoyote ile. Za mawasiliano za TAKUKURU ni unaweza ukawasiliana nasi kwa kupitia namba 113. Hii itapokelewa ni katika miito ya kawaida, lakini ukiweka nyota 113# itakupa menyu pale maelekezo ya kufata ili uweze kuacha ujumbe. Hii namba tunasema ni ya bure katika maana kwamba sisi kama TAKUKURU ndio tunayelipa kwa niaba ya mpigaji. Nitoe tu wito pia kwa wananchi kuitumia namba hii kwa usahihi na kwa busara zaidi, tutumie kwa malengo yaliyokusudiwa, kwa sababu ni gharama ya fedha ya serikali pia tunalipia katika makampuni ya simu, lakini tumerahisisha ili mwananchi aweze kutupata kwa urahisi pale ambapo anakuwa ana taarifa muhimu ya kutupa, hana hata senti moja kwenye simu yake, basi aweze kutupata kupitia namba hiyo ya bure. Na kama hawezi kupiga 113, anaweza akaingia kwenye menyu hiyo ya kuandika ujumbe, na ujumbe ule tukaupata hapa tukasoma na tukamfikia mara moja. Nawashukuruni nyote kwa kufika na kunisikiliza. Ninaamini mtaifikisha taarifa hii kwa wananchi na watumishi wa umma ili kila mmoja atambue wajibu wake katika mapambano haya kwa ustawi wa maendeleo ya kiuchumi na kijamii katika taifa letu. Asanteni sana.